Mipango ya klabu ya Yanga ni kufanya vizuri sana kimataifa, lakini pia kufanya vizuri sana kwa hapa Tanzania. Nikizungumza katika kombe la NBC Premier League, CRDB Bank Federation Cup, lakini pia ngao ya jamii ama makombe yoyote ambayo hapa Tanzania waweze kuyachukua yote, lakini pia pale na hivyo makombe ya Afrika nikizungumzia Caf waweze kuchukua, ili mradi kuendelea kuweka status yao ama kuweka kiwango chao kuwa bora zaidi, hususa katika swala la Afrika. Nikukumbushe kwamba kwa siku ya leo saa 1 kamili Tanzania, timu ya Tanzania Taifa Stars itakutana na Zambia, ambapo ni moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli, ambapo watakutana ni kufuzu katika upande wa kombe la dunia. Of course, niko hapa kukupa full package nzima story ambayo imetrend sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Niko hapa kukuambia kwamba taarifa nipo nayo na ni nzito kweli kweli katika ugawa wa kimichezo. Nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya basi naona kabisa wamedeserve kuona kabisa hawa ni wamba ama ni mwamba, hawa ni wamba kweli kweli. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa na kupa full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Bana, kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, ni picha ya Simon Msuva. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni status ama icon ya Tanzania kwa sababu amekuwa akipeperusha bendera. Tunafahamu kabisa anachezea soka la huko Saudi Arabia, ni miongoni mwa nchi ambazo zinakuja kwa kasi sana hususan katika swala zima la soka. Al Nassr anaitumikia pale Ronaldo. So miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja vikitengenezwa kwa kila itwayo siku ya leo. Ngoja kwanza nikupe full story kubwa ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Kuhusu Msuva kurudi Yanga, ukweli wote huapa TFF waipa nafasi. Kuna hesabu ngumu mabosi wa Yanga wanazipiga juu ya kukiboresha kikosi chao, hasa juu ya kukiongoza makali safi ya ushambuliaji, na kuna mastreka watatu wanaoumiza vichwa vya vigogo wa timu hiyo, huku jina Simon Msuva likirejea mezani. Yanga inafikiria kurudi sokoni baada ya kununua mtu wa haraka wa kufungia mabao baada ya kocha Miguel Gamondi kugundua kwamba washambuliaji wanne walionao wanahitaji muda zaidi kumpa anachotaka. Hesabu za mabosi wa Yanga ni baada ya kuisoma timu yao na kujadiliana pia na Gamondi baada ya kucheza mechi mbili ambazo wamezifanya by the way na kutamatisha mechi yao, ambapo tunafahamu kabisa mechi ya NBC iliweza kutamatika vizuri kweli kweli. So ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli. Sasa wanataka kufanya makubwa sana katika kusaka kumleta kiungo bara kweli kweli, nikimzungumzia Simon Msuva. So ni taarifa ambazo tumezipata hapa kwamba Simon Msuva anahitajika. Yanga haraka wakaanza hesabu za kusaka mshambuliaji mpya atakayekuja kusaidiana na hao wanne, huku mezani kwao kukiwa na washambuliaji mkongomani Makabi Lilepo wa Al Al ambaye alitumikia kule Ufaransa, lakini pia Simon Msuva na George Mpole. Yanga wanajua kwamba endapo hata watakubaliana na Ufaransa kule wanaweza kumsajili Makabi Lilepo, lakini wakiona ngumu kama wanakunja wakidai walimnyima Fiston ambaye aliuzwa Pyramids ya Misri, bado kuna ugumu. Ugumu wa usajili wa Lilepo ni kwamba utailazimika Yanga kuondoa jina moja la mchezaji wa kigeni kati ya nyota 12 waliopo, ikiwa idadi kamili ya kikanuni kwa wageni, na ambapo jina ambalo linasemekana kwamba Kennedy Musonda huenda akaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania ambao wamezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kumuondoa mtu huyo kuna maanisha kuna gharama ya kumlipa pia, vinginevyo waingie kwenye kesi na Fifa. Hesabu za mpira wa Yanga kumsaka mshambuliaji mzawa wa tayari walishamvuta waya George Mpole ambaye ni Mari FC Lupopo ya DRC Congo, akawaambia yuko fresh ni wao tu. Sasa mabosi wa Yanga bado wanafikiria jinsi ya kuongea na rais wa klabu hiyo Jacques Kyabula ambaye anamkubali sana mshambuliaji huyo. Lakini yote kwa yote, karata kubwa Yanga na inayowaumiza kichwa zaidi ni Simon Msuva. Wanapiga hesabu za jinsi gani ya kumshawishi kiutu uzima arudi nyumbani. Yanga anajua msimamo wa Msuva anayetaka kuendelea kucheza nje, akiwahi kuliambia gazeti la Mwanaspoti kuwa anaweza kuja kurejea klabu yake hiyo inayo iliyomuuza nje kwa mara ya kwanza, lakini sio kwa sasa. Hata hivyo, msimamo huo ni kama haujaeleweka kwa mabosi wa Yanga, na juzi walikuwa wakimjadili Msuva wakiangalia uwezekano wa kumchukua haraka. Msuva kwa sasa ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Saudi Arabia, na tunafahamu kabisa aliweza kutamatisha klabu yake Saudi Arabia pale inaitwa Al Jadida. So ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa ni jambo ambalo ni la muda na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga katika suala zima la usajili umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi wanadeserve wanamsaini klabu ambayo inafanya makubwa kweli kweli. Tuliona kabisa picha ya Simon Msuva ikiendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni kwamba ishara tosha huenda Simon Msuva akaja kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wake kipindi kile anatumikia klabu ya Yanga, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni icon ya Tanzania. Kwa kutaja majina ya Tanzania huwezi kuacha kumtaja Simon Happygod Msuva, lakini pia Bwana Ali Samatta naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status zao hapa Tanzania. Ubora wao umekuwa uko very punctuality kweli kweli. So ni taarifa ambazo zimezipata hapa ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii na zimechukuliwa kabisa kweli kweli. Huenda Simon Msuva akarudi katika klabu yake ya zamani ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania chini ya Rais Engineer Hersi Said. Tunafahamu kabisa bajeti inaweza kutolewa kwamba alichokizungumza rais wa klabu ni kwamba amesema kwamba Yanga imeweza kumwabisha katika msimu huu kutokana na pengine ni malipo ya masuala zima ya usajili. Tunafahamu kabisa usajili rasmi kabisa utafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba Simon Msuva huenda akasaini na mabosi wao wa zamani, mabosi wa Yanga Africans, safu nzima ya Yanga, Engineer Hersi Said ndiye anaongoza safu hiyo. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. So Simon Msuva binafsi kwamba kuna picha ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha wazi kwamba amevaa jezi ya Yanga. So ni taarifa ambayo imekuwa ikizua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Pengine Simon Msuva anarejea katika klabu hiyo ya Yanga akiendelea kuitumikia klabu yake ambapo tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. So mimi naweza nikampa pongezi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni icon ambapo wamezidi sana kupeperusha bendera, na nikwambie kwamba rais kwa siku ya leo ameahidi goli la mama milioni 10, lakini pia kuwapa motisha ya milioni 100 wachezaji wa klabu wachezaji wa timu ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo mchezo wa leo utachezwa saa 1 kamili. Ndivyo ambavyo Simon Msuva atajua kusaini katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria. Shabiki wa Rich Media, una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.